Tuko viwanja vya Tanganyika Packers. Hili ni tamasha ambalo limeandaliwa na usharika wa KKKT Kijitonyama, na mchungaji kiongozi wa usharika Kijitonyama Dr. Kimaro tuko naye hapa. Tunataka tupate mawili matatu, lengo hasa. Baba mchungaji, naomba tuambie labda kusudi na lengo la kuandaa tamasha la leo ilikuwa ni nini?
Kusudi na lengo la kuandaa tamasha hili na ibada hii ya Mbingu Kujawa na Sifa kubwa kabisa ni kuwapa watu nafasi ya kupata relief kutoka majumbani kwao, kutoka kwenye makanisa waliozoea au misikiti pengine waliozoea kuabudu, kuwa nje. Lakini pia hii inaondoa mara nyingine uchungu wa moyo, stress na mambo ambayo wakati mwingine yanaharibu watu katika uwezo wao wa kufikiri. Kama unavyojua ya kwamba moja ya michezo, yani mtu anapokuwa hapo uwanjani anapata nafasi ya kucheza. Tunasema kila mara wakati wote mtu anaweza kustuck, akastuck spiritually, akastuck kwenye mentally, even economic na financially, kwa sababu wakati mwingine anawaza bila kuwazua. Lakini pia wataalamu wa psychology na wataalamu wa mambo ya afya wanasema at least ucheze, yani ucheze. Kama unavyoona amani ya watoto, watoto muda mwingi wanautumia kwa kucheza, lakini mtu mzima anabaki kwenye majukumu, unaona eh? Kwa hiyo hapati ile nafasi ya kucheza akiwa nyumbani, yuko na laptop, yuko na mambo ya ofisini, ana shida, kampuni imecollapse, tumetoka kwenye COVID-19 ya corona. Kwa hiyo tuna mambo mengi, tuna mastress mengi ambayo tunaishi nayo. Lakini nia ya ibada hii pia ni kuwasababisha watu wafurahi, watu wacheze, watu washangilie, watu wasimame, watu waketi, hivyo kama unavyoona. Na ile kushangilia inaleta relief kubwa sana. Kwa hiyo tunasema mtu ili apate breakthrough, kitu cha kwanza kabisa Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa hiyo hapa tunajaribu kuruhusu watu wa namna zote, wa status zote, matajiri kwa maskini. Anaweza kusikia wimbo umeimbwa akafurahi. Hata mimi mchungaji na majukumu mengi, lakini leo kuna wakati nafika na ruka na chupunga, na wataalamu wote wa mambo ya saikolojia na mambo ya kiuchumi wanasema at least upate nafasi ya kucheza somewhere.
Kwa nini usiku wa kujaa sifa?
Ni usiku wa kujawa sifa kwa sababu ni mahali ambako tunapata nafasi ya masaa mengi. Tumeanza tangu saa 6 mpaka saa 12. Kwa hiyo tuna 6 hours, tuna masaa 6 ya ibada ya kusifu na kuabudu. Ni mahali ambako tunapata nafasi zaidi ya kuimba kuliko kule kanisani. Kanisani ibada hizo ni za masaa 3 na zimejaa matangazo, mahubiri, maombi, liturujia na kila kitu. Lakini hapa tuna 6 hours ya kusifu na kuabudu. Na tunajua kwa hakika ya kwamba Mungu wetu anapatikana katika sifa. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba katika hii siku kuna mambo makubwa ambayo Mungu atatenda. Lakini pia kuna siri kubwa ya breakthrough, ya upenyo katika kusifu. Wana wa Israeli walipotoka Misri, walipokutana na ukuta ule wa Yeriko, hawakuwa na mabomu, hawakuwa na magreda, waliimba na ukuta ukabomoka. Je, kuna maukuta mangapi ambayo sisi tunayaona kama ni obstacle kwenye maisha yetu? Kwa hiyo tumeandaa hii ibada maalum kabisa, na tunaamini kuna baadhi ya maukuta, maobstacle, vikwazo ambavyo vitaanguka na watu wa Mungu watapata nafasi ya kusonga mbele.
Tumekuwa uinjilisti mpaka kufikia kuamua kufanya kitu cha namna hii, kuwa na tamasha kama hili, Mbingu Kujaa Sifa, ni safari ndefu na ni vision ya kwaya, kwa sababu kwaya yetu vision yake ni kuhubiri. Tukasema tutafanyaje ili tuweze kuwafikia watu katika kuhubiri, kutimiza maono yale ya kwaya. Tukaamua kuandaa kitu kinachoitwa Mbingu Kujaa Sifa, mpango mkakati ambao sasa tunaona matokeo yake. Hii ni awamu ya pili, tulifanya awamu ya kwanza na sasa hii ni awamu ya pili, season 2, ambao tunaita Ebeneza, Mbingu Kujaa Sifa. Ni kwa ajili ya kuhubiri Injili na tuna mikakati ya kutembea karibuni Tanzania nzima, mikoa yote, hata nje ya nchi, kadri Mungu anavyozidi kutusaidia.
Labda mmefanikiwa kwa kiwango gani katika kuandaa tamasha kwa hii awamu ya pili?
Mafanikio yapo kama unavyoona, watu wanakuja kwa wingi kumpokea Yesu, kupata neno la Mungu, ni watu wengi wanakuja, ni mafanikio. Na pia tumezidi kutanua wigo la kuwa na watu wengi ambao wanamjua Kristo kupitia tamasha hili la Mbingu Kujaa Sifa. Dunia tumefahamika na watu wengi kwenye jamii, social media, tunaona wengi watu, tukiwa na watu wengi kwa kweli.
Karibu Yesu, ukae kwangu siku zote maishani mwangu, uwe wangu daima. Pewa tamasha hili ninasema siku ya mbingu kujaa sifa.
Leo ni siku ya kumsifu Mungu. Leo ni siku ya kumweleza Mungu mambo yetu. Ni tamasha la tofauti, ni kama maombi, lakini ni kumwinua Mungu pia.